Asante Mungu. Amekubali kuonana na mimi. Sasa sijui nitajia gani, maana yule dada jamani anapenda hela. Zaidi tu asiniambie kiasi kikubwa. Maana hela zangu zote zinaishia kwake.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo ofisini.
Napaona.
Yeah. Kwanza nashukuru kwa kufika,
Asante.
sababu kwa mazingira ambayo tulionana ilikuwa ni ngumu kwamba mtu akachukua tu hatua, japo tulikuwa tunawasiliana hapa na kwenye meseji zako.
Mhm.
Kwa hiyo nashukuru, lakini nataka kujua sasa, maana ulichoandika kwenye message sasa umeshakuja usoni kwangu, tufahamiane sasa vizuri.
Mm. Mm.
Tunaweza kwenye message kama umeandika kitu cha tofauti kwamba jina ndio hili, kumbe si.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Queen Duncan.
Ah, kumbe. Eh.
Sijui wewe mwenzangu.
Aha, mimi naitwa Lufingo.
Ah, Mr. Lufingo.
Eh.
Mm. Mimi naishi Minazi Mirefu, mtaa wa Migombani.
Mm. Mimi naishi Kiwarani.
Aha.
Eh.
Ah, nashukuru kufahamu Mr. Lufingo.
Asante. Samahani, lakini nitachokuuliza ni swali la uzushi tu. Mwingine akisikia huyu vipi, kwani ananiuliza hivi? Una mpenzi?
Ah, nilikuwa naye lakini ndio hivyo tena, si unajua vijana.
Eh.
Mambo mengi.
Hamchelewi kusema kwamba nilikuwa naye, wanaume jua ndio mna tatizo, hamchelewi.
Ah, ni kweli wanaume kweli nyewe ndio wakorofi, yeye ndo ameanza ukorofi.
Nilijua.
Sijui wewe una mke?
Mm. Kwa kuwa umenieleza ukweli, acha nieleze ukweli. Mimi na mke kweli, na mke na nipo naye mpaka sasa.
Ah.
Eh.
Sasa kama una mke kwa nini unaweka ukaribu na mimi? Huoni kama itanikosti?
Ngoja niongee kitu. Unaziona hizi nyumba zilizojengwa, nazungumzia kwa Tanzania nzima, sawa eh?
Mm. Mm.
Ukiziangalia hizi nyumba ni nzuri kwa muonekano wa nje, haijalishi ndogo kubwa, lakini kila nyumba ina siri yake.
Mm.
Laiti kwamba hizi nyumba zingekuwa zinafunuka, mkaona ndani ya nyumba kuna nini. Itoshe tu kwamba wewe ni mtu mzima, nafikiri nakuwa umenielewa, na ndio maana wewe uko hapa mbele yangu sasa.
Sawa, hamna shida.
Mm.
Kama haitoletea matatizo, tuishi tu maisha mengine yaendelee. Mm.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa, naamini kwamba upo sehemu salama kabisa. Mm.
Mm.
Sasa unaweza ukawa na muda na wakati.
Mimi sikosi nafasi kwa sababu kazi sina, ila na vimishemishe tu vya hapa na pale.
Eh.
Kwa hiyo si mmoja tu, mimi natokea eneo la tukio.
Aha. Kweli.
Mm.
Sawa, basi tutawasiliana, nakupigia simu, lakini ngoja nikuachie kitu hapa.
Basi.
Sasa unajua muda eh? Eh, wanasema muda ni mali, mtu akikuharibia muda au asha.
Mm. Mhm. Mm. Asante sana.
Itakusukuma sukuma.
Ah, sana tu Mr.
Eh, eh.
Lufingo, ulijuaje?
Sasa unapokuja wewe haihusiani hiyo nitakutumia, yani hiyo haihusiani.
Mbona ongea vipi? Ah, sawa, wala tu usijali.
Mm.
Mbona tutaenda sawa kwa staili hiyo.
Na kingine nitakutia wateja bwana, sio mimi nakopesha hapa, ila wewe uaminifu, siletea wateja na mbashwa wangu.
Usijali.
Eh, sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Basi karibu.
Haya, asante.
Haya.
Kama Jessica hamna kitu chochote. Amehama. Kama amehama mbona hajaniambia sasa? Sasa hivi watu wanahama kimya kimya, hata kutuambia. Ninachokijua jamani.
Ndio.
Mimi ninachokijua.
Sasa ndio tutafungua fumbo baada ya kusogea hapa karibu.
Asa basi ngoja nisogee.
Sasa ngoja nikutoe kitu fulani hapa. Nikutoe hicho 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 hicho.
Amna, usijali jamani. Eh, jamani.
Hichi ngoja sasa nikitoe hichi sikioni, wengine kirudi hichi hichi hichi. Unaona hichi hicho hicho jamani. Hicho. Ah, umekuja. Eh?
Nange
Kidogo nyanyuka basi kidogo. Kidogo basi. Teketeza kama rahisi. Eh? Ah, jamani. Wachezaji. Sasa wachezaji. Umeniweza. Kwa kweli umeniweza. Nani kujaza hivi? Ah. Sasa mtaa.
Tulinga.
Sasa nimeenjoy kwa kweli.
Mimi pia nimefurahi Mr. Lufingo.
Najua nakupenda sana. Yaani sijui imetokea automatic. Yaani moyo wangu sasa umeanza kabisa umekaa. Umepata kishindo kikubwa sana, yaani kama mshtuko.
Ah, nafurahi kusikia hivyo.
Eh.
Sasa Mr. Lufingo, mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe.
Ndio.
Sijui utalipokeaje?
Ah, ukiangalia uhusiano wetu mpaka leo hakuna kitu ambacho sijakipokea kutoka kwako. Kwa hiyo nitapokea tu kwa gharama yoyote, hata ikihitajika maokoto ya usike mimi nitakubaliana nayo. Yaani ikiwezekana hata maokoto ya usike, mimi bwana, mimi niko tayari. Kwa hiyo wewe tu kiasi kwamba uniambie nini kinachotakiwa, basi tutafanya tu, wala hamna shida yoyote.
Ah, sawa. Mimi ni mjamzito.
Wewe usifanye kwamba nianze kupindua gari. Hebu ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja sehemu nzuri. Pale ndio sehemu nzuri. Wewe.
Ah, jamani.
Sitapata ajali. Wewe mshtuko. Hichi kitu sio cha kawaida kabisa. Wewe, hebu rudia tena unasema.
Mimi mjamzito.
Mama. Humu ndani kama kutosha. Hebu ngoja toka nje, toka nje kidogo, toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje. Wewe. Jamani, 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 hongera.
Asante.
Ai, ai. Au? Na kinyang'anya hicho kipimo sio cha dini.
Ni amna. Ah.
Ah.
Hiki ni cha kwangu bana mkuu. Mkiwa akikiona je nyumbani.
Kweli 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 kweli. Kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana tena sana. Umeniheshimisha. Unajua neno kuitwa baba sio swala mchezo.
Kabisa.
Kuna watu wanatafuta mtoto katika dunia hii miaka na miaka, lakini wanakosa mtoto. Kwa nimelipokea jambo kwa furaha. Uone mpaka nimezima gari, ni jambo kwa furaha. Kwa kweli mbingu hii hapa na anga hii na malaika walioko hapa, kwa kweli wanasikia furaha ambayo unaisikia hapo. Asante sana.
Usijali.
Nashukuru.
Mimi sababu utalipokea vibaya.
Umeniheshimisha. Haya, poa bwana.
Haya.
Sasa nyumbani, nipeleke nyumbani.
Amna, usipeleke mpaka nyumbani.
Ah, kwa nini sasa nipeleke nyumbani?
Unashangaa nini? Unijui ya?
Aya, wewe vipi na mabegi? Kulikoni?
Vipi kuhusu nini? Kwako, kwangu, kwangu, kwangu.
Hem, kuniacha masiara. Unaongea nini wewe?
Nimekwambia hivi, kwako wewe ndo kwangu mimi, kwangu mimi, kwangu mimi tu. Hapa ndo ushafika, mimba inamtaka mume wako.
Unajua Queen, kuna muda mwingine tu serious. Haya, unakuja hapa unajua kabisa mimi mume wangu hajui hili swala. Na unajua kabisa kwamba hili swala hatakiwi kujua mume wangu. Mbona unanisababishia matatizo ya Queen wewe? Eh? Kama ni dada wa kazi, si nilikwambia nipo kwenye process za kutafutia.
Dada ya kazi ndo nitakaye na kitanda kimoja, ndo atakayenipa joto, ndo atakayeongea na mtoto, ndo atakayemkuza mtoto. Namtaka mume wako la amkuze mtoto vizuri.
Queen, hivi hujui kama unanisababishia matatizo? Hujui kama hili kitu ni siri? Eh? Wewe unajua fika kabisa mume wangu hajui na hatakiwi kujua lakini.
Tushasema mmeo, utajua cha kumwambia mimi tena hainihusu. Iko nje kabisa ya uwezo wangu. Yaani hainihusu hata kidogo.
Lakini Queen, wewe kama kuna kitu ambacho unakitaka mama yangu, niambie tu. Eh? Mimi kila unachokisema mimi nakifanya. Kila unachosema ipti mimi nataka hiki, mimi nakupa. Sasa kama kuna kitu ambacho unakitaka, kama ni hayo maokoto ambayo unayataka wewe, mimi nitakutafutia, nitakupa. Au kuna siku ambayo umeniambia mimi nataka maokoto nikakunyima?
Basi ndo nakwambia iti namtaka mume wako, na mume wako anapatikana humu ndani na humu ndani ndo nishafika. Kwa hiyo nipokee tu mgeni vizuri.
Haya mazito. Kama kweli mwana kulitafuta mwana kulipata. Lakini Queen, si ungenionea huruma basi ni mwanamke mwenzio.
Na bado mbona famasia ni kukaa na mimba miezi 9.
Unafanya mchezo? Wewe hujui kwa sababu hujawahi kubeba mimba. Ndio inamtaka baba yake tena yeye.
Basi sawa.
Sasa sikiliza.
Mimi nimekaa nimefikiria bora tuende kwenye ule mpango wako ambao ulisema siku ile.
Kuhusu nini?
Naomba hiyo mimba tukaichomoe.
Unasemaje wewe?
Hiyo mimba twende tukaitoa.
Hivyo eti mzima kweli wewe? Iko kichwa chako kimejaa maji au kina akili? Sema nisijishoshe sana. Yaani nisiongee sana, nishapata majibu. Wewe umetoa sana mimba ndio maana mgumba. Yaani wewe umeiporochoa ndio maana sasa hivi uzai. Na utabaki hivyo hivyo.
Queen!
Queen kuhusu nini? Nakwambia ukweli. Mchezo wako ulikuwa mchafu wa kutoa mimba ndio maana uzai. Sasa hapa kwangu mimi imenasa. Yaani mimba imeingia alafu imenasa. Haitoki mpaka miezi 9 siku ya kujifungua hospitali. Umenielewa wewe? Nakuuliza umenielewa? Upo nyoni?
Penzi.
Habari yako? Naomba tuongee kidogo mara moja nje. Si mchanga mimi kweli.
Mama,
Mm.
nimepata mgeni wa dharura. Amekuja na mume wake.
Mm.
Yeye ni mjamzito. Hapo mume wake kamtelekeza, kwa hiyo ameniomba akae muda mchache tu hapa hapo. Ni mjamzito, kwa hiyo mimi nilikuwa sina jinsi.
Rafiki yako?
Ndio, ni rafiki yangu.
Kwa katika marafiki zako si kumuona hata siku moja.
Ni rafiki yangu yeye anakaa kule chini.
Mm.
Sasa hata hivyo amefika hapa hajaniambia, hajatoa taarifa yani. Kwa hiyo nikaona nimpokee tu kwa sababu ni mjamzito, katelekezwa na mume wake.
Sawa, kulikuwa kuna simu kwamba uniambie mume wangu kuna mgeni hapa. Na unipe maelezo hayo.
Amna, mume wangu amefika tu bila taarifa.
Mm.
Eh.
Sawa. Hebu kanunulie soda. Anakunywa soda?
Eh.
Eh. Soda gani? Soda yote.
Yoyote tu hata juisi ya embe.
Sawa, sasa ili duka hapa wana kawaida masoda ya kwa moto, yani hawawekagi sio wajali. Ile duka la mbele kabisa pale. Sawa, ndio nunua soda. Usinunue hapa jirani hapa.
Ah.
Umesikia? Haya. Mbele.
Niambie Mr. Lufingo.
Wewe mke wako ni marafiki?
Eh, ndio ni rafiki yangu.
Eh. Sasa wewe lakini ukuniambia mtu anatafuta nyumba sehemu mbali na hapo kidogo ukakaa. Eh?
Mm-mm.
Eh.
Hapana. Mimi sijakufuata wewe humu ndani kwako Mr.
Eh.
Lufingo.
Eh.
Nimempata rafiki yangu. Nashangaa unajihaminini.
Ah, lakini nilikuwa mkweli kwamba mimi na mke mwenyewe ndio huyu. Nilikuwa mkweli hata katika maongezi yetu ya awali. Hebu kumbuka kidogo. Nilikuwa mkweli mke ndio huyu hapa. Mimi na mke ndio huyu. Eh.
Huyu mgumba.
Eh.
Eh, huyu mkeo mgumba. Si ni mgumba kweli eh?
Eh.
Eh.
Nimemwagiza nani soda unatumia?
Hapana, asante.
Eh? Kingine unachotumia maji labda nikutie maji ya chupa yale ya dukani eh. Mm.
Hapana, labda juice.
Alafu sasa nilikuwa na wazo moja huku karibu na baharini kule. Kuzuri kuzuri huku wanakuita Oyster Bay. Ukikaa kama wewe safi kabisa, yani ukae baharini safi kabisa, yani bila shida yoyote. Eh.
Mimi mbona ndani kwako panatosha tu Mr.
Eh?
Lufingo. Eh, nikimwona rafiki yangu upande wa pili nikikuona wewe.
Moyo wangu unafurahi kabisa, unakuwa na amani ya kutosha.
Sasa naomba iwe siri. Naomba iwe siri, usimwambie. Mimi niko tayari kukupa kiasi chochote. Chochote, maokoto nikupa ya kutosha, wewe hitaji hela yoyote. Sijui umenielewa eh?
Wewe ukizingatia unayoyasema, hayo maokoto kama kweli utayatoa, sitofungua mdomo wangu kumwambia huyu mkeo mgumba kitu chochote kile.
Sawa. Lakini wakati ufikirie swala la nini? La kuhamia baharini, sawa?
Ipti! Ipti Sam! We Ipti mgumba eh! Kichwa kwake na kuchelewesha nini sasa?
Sasa mbona unaniitaje hivi?
Ah, kwa sababu nimeita mara ngapi kwani?
Sasa kwa hiyo mimi si wewe unajua mimi nipo jikoni pia. Ah, niambie ulichonitia.
Sikia nikwambie hivi. Mimi hapa nimekuitia na jambo langu. Nataka niwe na raha na mumeo.
Unasema nini wewe?
Nini unashangaa nini sasa? Nataka niwe na raha na mume wako. Mtoto huwa anataka joto la baba yake.
Queen, yaani ulale na mume wangu?
Sasa unashangaa nini? Huyo mume wako ndo mara yangu ya kwanza kulala naye. Hii mimba ningeipataje?
Lakini mlikuwa mnalala naye huko, sio ndani ya nyumba yangu Queen. Yaani ulale naye mume wangu ndani ya nyumba yangu hivi kweli?
Sasa Ipti, kazi umenipa wewe mwenyewe, alafu inakushinda. Mimi ndo ilibidi hii kazi nishinde, lakini inakushinda wewe. Unaanzaje?
Queen, tulivyoelewana sio hivyo mama. Sawa, nimekukaribisha hapa nyumbani unakaa. Na maelewano yetu hayakuwa hivyo, ni kwamba mimba utabebea kwako, utatunza kila kitu. Siku ambayo utajifungua ndio utachukua mwanangu, au hatukuelewana hivi?
Ipti, sikiza nikwambie. Mimi sijaona swala gumu hapa, sawa? Ila wewe ndo unaleta ugumu. Basi kama unaona ni shida sana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama vipi? Nitoe tu ujauzito.
Yaani bora. Yaani bora tu kabisa tu. Yaani ulichokifikiria ni sahihi. Twende tu tukautoe huo ujauzito mamangu.
Wewe. Sawa.
Kabisa.
We, Ipti. Sikiza nikwambie. Mimi hilo halinishindi, lakini kwa sharti hili moja. Si unanijua tena, nina misimamo yangu mimi.
Sharti gani?
Muite mumeo, tuliweke wazi, ikiwezekana tuandikishiane kabisa. Hata matatizo yakinikuta ndugu zangu wajue nyinyi. Wewe na mume wako ndio mmeshirikiana kuniua mimi.
Queen. Sasa hayo mambo mbona ni masuala madogo tu. Haya tuanze kuyaweka tena wazi hivi kweli jamani Queen.
Wewe ndio unayataka. Afu Ipti, wewe si una kwenu lakini. Si uende kwenu uniache mimi nikusaidie jamani ha? Niache mimi nimlee mtoto na baba yake. Baba yake anilee mimi na mtoto. Nikishajifungua unakuja.
Hivi Queen, wewe unanifanyia hivi mimi kweli? Hivi kweli unanifanyia mimi hivi? Na wakati mimi nilikuja tu kwa wema kweli Queen? Queen, tambua kuwa mimi ni mwanamke na sio kwamba mimi sijapenda mimi kuwa na mtoto. Ni mipango tu ya Mungu, lakini usinifanyie hivyo kisa nimekuomba tu msaada Queen.
Ipti, usinitilie huruma sana. Sio kwamba sikuonee huruma, nakuonea huruma. Wewe mimi huruma unanionea? Unanionea mimi huruma? Nalala peke yangu. Niongee na mtoto peke yangu. Unaona ni kazi rahisi? Au unataka mtoto atoke njiti? Unataka mtoto atoke amedhoofika? Alikuwa apate upendo wa mama na baba? Sifanyi hiyo kazi. Kliniki yenyewe atakaye ende mama na baba. Kwa nini? Kuna vitu inabidi tushauriwe. Jinsi gani ya kumkuza mtoto tumboni? Inabidi tu ukubali shoga yangu. Mimi sina jinsi. Nakupenda sana tu wewe, mumeo na mtoto wangu tumboni.
Sawa, unaniambia mimi mume. Mimi nitaenda kuielezea mimi familia yangu, lakini Queen, mbona unanifanyia hivyo? Nitaambia mimi nimerudi kwa sababu zipi?
Drama iti, hizo ni drama. Ukaambia hata unaumwa, wewe mtoto wa kike, wewe ukose cha kuongea.
Nenda tu mume wangu.
Habari za hapo?
Salama.
Umehitaji?
Mume wangu.
Nahisi tu kwamba limekutoka tu eh.
Unajua tena.
Usifanye hivyo. Unajua mimi mwenzako najisikia vibaya, usisahau sana tafadhali.
Sawa.
Nikubaliana hivyo. Vipi lakini mtoto anaendeleaje?
Ajambo.
Eh. Sasa mimi niko ndani. Haya.
No. Mimi nilikuwa naomba niende nyumbani mara moja. Niende nikasalimie. Unajua ni muda mrefu.
Kwanza mke wangu, kitu ambacho kinachosikitisha, sura yako imepoteza nuru, imepoteza furaha. Wakati natafakari hili lililokukuta mke wangu, unataka kuniletea tatizo lingine, kuniachia huyu rafiki yako mwenye mimba. Kwa mimi niache kwenda kazini, nianze kumhudumia rafiki yako, kwa nianze kupika kwa lugha nyingine. Sasa anachokitaka nimpe. Hivi unafikiria kweli mke wangu sio? Kwa tatizo hili la humu ndani.
Lakini mume wangu, kwani mimi sinaenda mara moja tu na ninarudi au? Hilo mbona ni swala la muda mfupi tu, mimi narudi. Wewe unajua kabisa mimi familia yangu imenimisi. Inatamani kuniona. Kwa sababu ni muda mrefu. Hebu niruhusu basi.
Eti wamekumisi, sio wamekukumbuka. Wamekukumbuka nini wewe? Juzi tu hapa mama kanipigia simu, mko unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Na sisi tumetoka kutuma 200,000 hapa na. Sisi tumetuma maokoto hapa 200,000 na hapa. Si ndio kweli? Mbona hawajasema jamani, vipi mbona mmetusahau? Lakini kwa kuwa umeamua wewe, sijaamua mimi. Na umekiri mwenyewe kwamba unataka kuondoka. Ila mimi sijalizia. Sawa, nenda. Nenda, ila tambua ukiondoka umeniachia shida. Tena shida kweli kweli. Huyu rafiki yako mwenyewe uliomleta hapa. Mimi nimemaliza bwana.
Mbona hivyo?
Najisikia vibaya.
Pole. Oh,